تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
الله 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 الله. طيب ما شاء الله. طيب بارك الله فيك. طيب
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا
الله الله الله. طيب
وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
الله الله
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
يا الله يا الله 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 الله. حياك الله.
وعباد الرحمن
عباد الرحمن.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا
الله.
وإذا خاطبهم الجاهلون وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
طيب
طيب ما شاء الله، ما شاء الله.
طيب الله.
طيب
طيب.
وإذا خاطبهم الجاهلون وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mheshimiwa Mkurugenzi wa Taasisi ya Khatamul Anbiya, mudiri wa Taasisi ya Khatamul Anbiya pamoja na mdiri wa Taasisi ya Khatamul Anbiya Mti Mmoja, mkuu wa shule ya msingi, kiongozi wa shughuli za kila siku katika taasisi, msaidizi katika ofisi ya mkurugenzi wa taaluma wote primary na sekondari, walimu pande zote, wageni kutoka sehemu mbalimbali, wazazi pamoja na wanafunzi kwa pamoja, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda huu, kwa sababu isingekuwa yeye pengine tusingekutana hapa. Baada ya kuambiwa kwamba sasa nasimama kama mgeni rasmi kusema machache, inafanya nikumbuke kwamba nieleze kidogo kwamba historia niliyoisoma ni yapata miaka ya 1995 ili pori likifyekwa kutafuta taasisi hii, ambapo rasmi miaka ya 2000 shule ya msingi kwa maana ya darasa la kwanza ikaanzishwa. Kwa hivyo yapata miaka 30 sasa, mkurugenzi wa taasisi akiparangana kuhakikisha kwamba jamii wa Tanzania kwa ujumla wanapata elimu. Lakini yapata miaka 25 wahitimu mbalimbali darasa la saba wakipita katika taasisi yetu, na wapata miaka 15 wahitimu wa kidato cha nne mbalimbali wamekuwa wakipita katika taasisi hii. Nieleze kwa uchache kwamba shule yetu ina muundo wa chekechea darasa la kwanza mpaka la saba kwa maana ya primary, form 1 mpaka form 4 kwa maana ya sekondari ngazi ya ordinary. Miaka ya nyuma kidogo kwa maana ya mwaka jana, kama mdomo inaumba basi nilisikia mnong'ono wa mkurugenzi wa taasisi akisema ikimpendeza Mwenyezi Mungu wapo katika harakati ya kuwezesha chuo ya ufundi hapa ili angalau isaidie vijana wanaohitimu kidato cha nne. Mheshimiwa mkurugenzi wa taasisi ya Khatamul Anbiya, nielezee machache ambayo ni mafanikio katika taasisi yetu ya Khatamul Anbiya. Taasisi hii kama nilivyoeleza kwamba yapata miaka 15, kwa maana kila mwaka kwa muda wa miaka 15 watu wanahitimu kidato cha nne. Niseme kwamba shule imefanikiwa kutoa elimu ya dunia pamoja na ahera. Watu wamefundishwa vya kutosha. Anyway, watakachokutana nacho huko mbele ni wao sasa, hawatasema wamekosa mtoa elimu. Eneo la pili ambalo tumefanikiwa katika taasisi hii ni eneo la miundombinu. Tuna madarasa ya kutosha kwa maana chekechea mpaka la saba, form 1, mpaka form 4. Hatuna uhaba wa madarasa, lakini vile vile kama hapa tulipo ndio bwalo toshelevu kwa idadi ya wanafunzi tulionao, lakini pia tuna bweni kubwa la kisasa. Ni jengo ambalo wageni mbalimbali ambao wamekuwa wakitutembelea kwa nyakati tofauti, kwa maana ya ukaguzi, wengine ambao wameona taasisi wakapitia kwa nyakati za mitihani na kadhalika, wamekuwa wakimezea mate wakisema angalau tungeweza kupata katika taasisi zetu za serikali, basi wanahisi shida ya msongamano wa wanafunzi mabwenini wasingekuwa nayo. Vile vile tuna maabara kwa ajili ya wanafunzi waliopo kidato cha tatu na kidato cha nne. Kidogo form 1 pia huingia kule kugusagusa zile rules za maabara. Lakini nieleze tu kwa upana kwamba kwa juhudi za mkurugenzi, chemical zipo za kutosha kwa ajili ya practical. Kwa hivyo kwa takriban miaka hii yote sasa tuna wataalamu wengi ambao wanaendelea na masomo yao ya elimu ya juu kwenye masomo ya science. Vile vile nieleze kwamba tuna maktaba. Maktaba tulionao, maktaba ni jengo. Humo ndani ukiingia kuna vitabu. Kwa hivyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi kwa juhudi zako. Najua serikali ya awamu hii ya chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kuna maboresho kidogo kwenye uendeshaji wa shule. Kwa maneno mengine, kuna mtaala mpya tunaotekeleza kwa kidato cha kwanza, lakini kwa shule zilizochaguliwa chache kwa kidato cha pili. Vitabu vinahitajika. Niseme hatujachelewa, ni masuala tu ya kiprotoko ya serikali. Vitabu vingi vipo kwenye softi. Kwa hivyo ninachoamini panapo majaliwa watakapoachia sasa na kuwa katika hali ya hard copy, bila shaka tutazipata. Nikija kwa upande wa matundu ya vyuo, vyuo vinatosheleza kwa idadi ya wanafunzi tulionao, lakini tunakushukuru mkurugenzi kwa sababu tuna jengo la utawala toshelevu kwa ofisi mbalimbali, mpaka zingine zinabaki hazitumiki. Lakini tuna jengo la msikiti unaotosheleza. Hayo ni machache ya usuyo miundombinu. Kipengele cha tatu cha mafanikio, Mheshimiwa Mkurugenzi, tukushukuru sana kwa sababu tuna wafanyakazi wa kutosha. Mimi nikiwa shahidi namba moja pale ambapo tumepungukiwa kidogo, mwalimu ameondoka wa somo hili kwa sababu moja ama nyingine. Usiku na mchana umekuwa ukijitahidi kuhakikisha mbadala anapatikana kwa wakati. Kwa hiyo nikushukuru sana. Na sababu hiyo ndio inapelekea matokeo mazuri ambayo tumekuwa tukiyashuhudia. Tunaita matokeo yenye mjongeo chanya. Lakini sambamba na walimu tuna watumishi wengine katika idara ya jikoni, mazingira na sehemu za getini. Mheshimiwa Mkurugenzi, mafanikio ya nne niguse kidogo kwenye zana za ufundishaji. Tunakushukuru sana kwa juhudi zako katika kuhakikisha kwamba vitabu vinapatikana, chaki, karatasi, mashine za kutolea fotokopi. Kwa ufupi, sitaweza kumaliza kwa sababu ya wakati, lakini tunakushukuru sana. Sehemu ya tano ni katika mazingira. Tunakushukuru Mheshimiwa Mkurugenzi kwa jitihada zako za kuhakikisha tunapata maji hata katika hali hii ngumu tunaipitia ya ukame. Walau kila baada ya wiki tunapata gari kwa ajili ya kumwagilia miti tu. Mheshimiwa Mkurugenzi, Hii ni ishara kwamba hawa binadamu hata wasipoona sababu ama shukrani ya msaada wako kwa miaka yote, basi mimea na yenyewe kwa maana ya miti itachukua jukumu hilo la kukushukuru. Mheshimiwa Mkurugenzi, nizungumzie changamoto kidogo ambayo tunakumbana nayo. Ya kwanza ni zoezi la utoro. Kuna jambo la utoro, wanafunzi wengine ni watoro tu asilani. Mtoto anaacha kuja shule sababu ukitafuta hakuna, kwa sababu kama wanapata uniform shuleni, huduma tofauti tofauti, maji, chakula, kusingekuwa na sababu, lakini bado kuna changamoto ya namna hiyo. Kwa upande wa primary nafikiri hiyo ndio kubwa sana. Kwa sekondari kidogo utoro sio haupo, kwa sababu ya ni wa bweni. Walimu wanajitahidi, wanachukua jukumu la kufika mpaka kwa wazazi kujaribu kufuatilia mahudhurio, mbona hajaja, jitahidi, lakini tatizo sio kwamba limeisha. Lakini kuna baadhi ya wanafunzi ambao tunapangiwa kujiunga, ambao tunapaswa kujiunga nao kidato cha kwanza, kwa maana hao wanaohitimu darasa la saba. Bado kuna changamoto kidogo, wanaelekea huko wanapopangwa serikalini. Hii yote nafikiri ni sababu ya uelewa tu. Laiti kama muda ungetosha ama ikapatikana fursa ya kuwakusanya wengi waliopita taasisi hii, hawa ambao wanamaliza shule ya msingi, nafikiri kila siku angekuwa wanagonga mlango kwa mkurugenzi, kwa sababu kama hapa hatupati division 0, sasa nini kinakupeleka kule? Anyway, sisi tunaongea kwa vitendo, maana hata nikieleza vipi wengine waona kama ni uongo, lakini itoshe kusema kwamba serikali inaweka matokeo katika mfumo ambao kila mtu ana uwezo wa kupata. Unaweza ukaingia kwenye Google ukatafuta matokeo ya shule yetu ukajiridhisha matokeo ya kidato cha 4 ambaye huamua nani aende wapi na nani abaki pale, aishie pale alipoishia. Na kwa hali hiyo unakuta kwamba lengo lile tarajani linakuwa linapotea. Taasisi dhamira yake, lengo lake ni angalau kuhakikisha jamii inastaarabika. Sasa wanapo drop kuelekea kwingine, yale maadili yaliyolengwa yanapotea. Lakini kuna changamoto ya wanyamapori, hususan tembo ambao wamekuwa wakisumbua kuangusha fensi kwa nyakati tofauti. Serikali wanajitahidi lakini kwa kuchelewa. Lakini changamoto ya mwisho niliyoinukuu mimi ni ushirikiano mdogo wa wazazi. Wazazi mlioko hapa, tunapata changamoto pale ambapo unahitajika shuleni kufuatilia maendeleo ya mwanao na hautokei kwa wakati. Ndugu wazazi ambao mmepata kushiriki zoezi ama hafla hii, tuendelee kutoa ushirikiano kwa walimu pale mtakapohitajika kwa ajili ya maendeleo ya wenetu. Mheshimiwa Mkurugenzi, nahitimisha kwa kusema tunaelekea kufunga shule yapata siku 194 sasa kwa siku hitajika za serikali kuwepo shuleni kwa mwanafunzi kusoma. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo. Tunaelekea majumbani kwa wanafunzi kufunga shule, wafanyakazi nao kupumzika kidogo. Kuna hili zoezi linaloratibiwa kwenye magrupu, watu wanasema tarehe 9 maandamano. Na mimi nichukue fursa hii tu kuwarai kwamba Chonde chonde, twendeni tukatulie majumbani, tuachane na vishawishi vya hao wanaosema imeshuka ikapanda. Nasema imeshuka imepanda kwa sababu ni stori nyingi wanatumia kuhimiza watu kujitokeza kuandamana. Lakini light hii amani tunaizungumza leo, tupo huru hapa kukusanyika, kusema haya tunayasema, kubadilishana mawazo. Unakuwepo nyumbani, upo na ndugu yako, baba, mama. Ndugu zangu, sidhani kama kuna jambo limeshindikana kuzungumza ndani ya nchi yetu kiasi kwamba sasa tunaanza kuingia barabarani na kuuana, kuharibu mali za wengine. Tafadhali wewe kama ni mwanafunzi, ukipanda gari kuelekea nyumbani, nenda taratibu. Ukifika nyumbani, nenda ukawe mtulivu. Ukikutana na hao wanaozungumza huko, ikipendeza, kaa pembeni, kaa mbali nao. Jamani, ili neno amani ni maneno machache sana yanaunda, lakini ina maana kubwa. Vurugu tu za siku chache hizo, nafikiri mmeona madhara yake, ukihusisha kutotoka nje kwa muda fulani. Tunaanza tena kusachiana, hatujazoea Watanzania kuanza kusachiwa, wewe ni wa nchi gani, wewe lete kitambulisho. Vijana, msitumike vibaya mnapoenda majumbani. Naamini kuna wengi sana wanataka hii amani tulionayo ivurugike tu ili kusudi wapite wapate ya kwao. Mheshimiwa Mkurugenzi, nilikuwa nikisikia mwalimu mkuu wa shule ya msingi, lakini mwalimu wa taaluma akizungumza kwamba tuna takriban miaka 4 au zaidi pasipo kijana hata yeyote kupata daraja A katika mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi kwa maana darasa la 7. Wakapendekeza kwamba sio mbaya huyo ambaye amevunja mwiko wa miaka 4 au zaidi kwa kupata daraja A akapata pongezi. Mimi nikisema pongezi, kipindi tunasoma basi tulikuwa tukimuona hata mkubwa ama mwalimu, hata ukienda kusalimiana naye tayari ni zawadi. Kwa Mheshimiwa Mkurugenzi, ni miaka ipatayo kama iliyopita 4 au zaidi daraja A haijaonekana, kwa sasa imeonekana. Nihitimishe kwa kusema kwamba kuna zoezi la interview linaloendelea kwa vijana kujiunga na kidato cha kwanza mwakani. Karibuni. Lakini masharti ya shule yetu ni kwamba kuna mtihani wa kufanya, mtihani wa interview inahusisha masomo mawili, hesabu na English. Wastani tunaotambua ufaulu utakaopata hesabu na ufaulu utakapopata English tutagawanya kwa mbili marks zako, kisha ndio tutapata wastani wa 50 angalau, ili tuende na wewe kidato cha kwanza. Ni waase tu hao vijana wa pre-form 1. Mheshimiwa Mkurugenzi, tuna pre-form 1 ambao tupo nao hapa, sio kwa idadi tuliozoea ya wanafunzi 17 hivi, lakini wachache wamo. Ni warai tu kwamba mnapopata nafasi ya kujiunga na sisi form 1 basi tujitahidi, kwa sababu hatuvuki tu kutoka form 1 kwenda kidato cha pili kwa sababu wakati umefika. Hapana, tuna mtihani na mtihani huo ndio utakao kuhukumu kwamba unasonga au unabaki. Mheshimiwa Mkurugenzi, tuna ufanisi ambao upo hai na ni swala la muda tu. Kuna vijana kama watatu wametuahidi muda wowote wakipata nafasi wanaweza kututembelea. Ni vijana ambao baada ya kuona ufaulu wao ni mdogo, tukawaita wazazi wakaitikia, wakafika shuleni, tukaongea nao. Mwanao huyu sio wa kuendelea kwa masomo haya ya kawaida kwa sababu ufaulu wake ni mdogo.
Wamepelekwa kwingine. Kwa kweli mmoja ni fundi wa kutumainiwa Zanzibari, wengine wawili wapo wanajishughulisha na biashara Mererani, sio mbali. Wametuahidi wakipata nafasi watapenda waje wajumuike na sisi. Tumekuwa tukihamasishana kwamba elimu hii inakuandaa katika kwenda kupambana katika maisha mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi, hili zoezi la kusema hatuwachukui tu na kuwasongesha mbele kwa sababu muda umefika, mwaka umeisha, linasaidia watoto leo. Wale tungeendelea kuwang'ang'aniza define this, toa maana ya hii, labda tungekuwa tunawapotezea wakati tu. Kwa hivyo taasisi ya Khatamul Anbiya imekuwa ni sehemu sahihi kwa wale wazazi ambao wanawaleta wanao, kwa sababu tunakuambia nyeupe ni hii na nyeusi ni hii, sio tukupelekee mwanao tu unaanza kuvimba huko kwamba anamaliza kidato cha nne na hakuna matazamio yeyote mazuri. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mkurugenzi wa taasisi ya Khatamul Anbiya, nishukuru kwa nafasi, lakini kwa ninyi nyote ambao mmetupa muda wenu kuhudhuria hafla hii. Baada ya hapo nisema asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Ndugu zangu watukufu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, nimepewa nafasi hii, ilikuwa nafasi ya mkuu wa idara ya dini kitengo chetu cha Khatamul Anbiya hapa Mti Mmoja, naona yuko nje kidogo. Kwa hiyo kwa kukava nafasi yake hii kidogo, ni kwamba sisi kama wanadamu, kitu cha kwanza kabisa ni tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusisitane, tuvutane, tujengane, tueleweshane katika swala zima la kumfahamu Mwenyezi Mungu. Baada ya kumfahamu Mola wetu mtukufu, na baada ya hapo tumwabudu tena, tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwabudu. Tusimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati fulani na wakati fulani tunaona kama vile hayupo. Jambo la pili nitalisisitiza ni kwa vijana hasa hasa na hata jamii nzima kwa ujumla. Huwa tunafundisha mara nyingi, tunasema kuna asbabul fakri, sababu za ufakiri, ufukara na umaskini na kutokupata elimu. Mara nyingi inachangiwa sana na sababu moja kubwa inaitwa al-kasalu kwa Kiarabu au al-batala kwa Kiarabu vile vile, uvivu. Huna juhudi, unasoma lakini hali ya kuwa wewe ni mvivu. Unataka kufanya kazi fulani, wewe ni mwalimu lakini wewe ni mvivu. Wewe ni daktari lakini wewe ni mvivu. Uvivu ni sababu ya wewe kutokufanikiwa. Umma au watu au jamii haiwezi kufanikiwa pale watu watakapokuwa ni wavivu. Na tena sasa hivi kuna uvivu na udumavu wa fikra. Watu hawataki kufikiri, Watu hawataki kazi kama vijana, watu wanataka wao na smartphone, lakini akishakuwa nayo anafanyia nini? Anajua ni habari ya kuingia kwenye mitandao na kuchukua habari zile za uongo uongo na kuweza kuzieneza. Mtu anataka awe na simu, simu ile anaitumia katika maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kujua kwamba hii kazi yake ni nini, na yeye hali ya kuwa wengine bado wanasoma, anachukua kitu ambacho ni kishawishi kitachosababisha yeye apelekee au ni mvivu wa kusoma. Akiwa darasani mwalimu anafundisha, utamwona tu. Zamani nafikiri sisi tangia siku nyingi tumeanza kufuatilia sana masala ya simu, walimu wanajua wenyewe na ni simple sana. Mwanafunzi yeyote yule, wa asubuhi amka, ingia darasani, waangalie kwa makini sana, waliokesha na simu utawapata tu. Utaona mara nyingi analala, yaani anakuwa ni mvivu automatically, moja kwa moja. Salawat, badala ya kujua yeye kwamba sasa swala lile napelekea yeye au ni mvivu na hata afikie malengo kwa sababu ya uvivu. Tumia umri wako katika mambo ambayo ni mazuri. Tumia umri wako fima yanfauka baada al-yawm. Tumia umri wako katika mambo yatakayokunufaisha baada ya ule muda uliokuwepo wewe hapo. Muda mdogo, sekunde, dakika zinazopita, na wewe hujatumia muda wako vizuri, umepata hasara kubwa sana. Muda wako wewe na umri wako uliokuwa nao ni jauhara thamina, ni dhahabu ya thamani kabisa. Siku inapopita ushapoteza dhahabu ya maana kweli kweli. Lakini sisi muda mwingi ni kwenye zogo, kusoma hakuna, kazi hakuna, tunapiga story tu, alafu muda wenyewe unazidi kwenda. Kwa hiyo kama vijana ni muhimu sana sisi kuangalia muda. Muda ni mali, wanasema Waswahili. Salawatu. Waswahili wanasema muda ni mali. Ukipoteza muda katika mambo ambayo ni ya haramu unayofanya, ni ya kipuuzi unayofanya, hakika umepoteza dhahabu ambayo hutoipata kwa muda ule tena. Ujana unatumiwa katika mambo ambayo ni ya maendeleo, sio mambo ambayo ni ya kipuuzi. Salawat Muhammadin wa ali Muhammadin salawat. Mbona sauti za chini na ameingia mkurugenzi? Salawat. Watoto niliwafundisha ile ya Mahdi mara tatu, ya Mahdi. Bado bwana, mbona mnaniangusha kwa sauti tena, ya Mahdi. Sasa tuseme mara tatu, twende 1 2 3. Asante sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa fahamu, mfahamu masomo yenu vizuri, msome vizuri, baadaye mje kuwa madaktari, maprofesa na kuendelea huko inshallah, na mumtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri kabisa na muweze kumwabudu vizuri kabisa. Achana na simu inakupotezea muda. Unaenda tu asubuhi pale, mwalimu anafundisha mathematics, mwalimu anafundisha fiqh, wewe umejikalia tu umelala usiku kucha, kumbe umekesha unaangalia mambo ya haramu, unawasiliana na watu kutenda mambo ya haramu, na wewe umepewa fursa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwepo katika hauza, kuwepo katika shule kama hii. Jambo lako ni moja tu ulitakiwa kuliweka mbele, nalo ni kusoma tu. Baada ya hapo ukikuwa mtu mzima huko na umejua matumizi.
Umejua matumizi ya simu unaweza ukatumia sasa, sio sasa hivi miaka 10, miaka mingapi, miaka 5, miaka 10 na ngapi, bado uko form 1 mpaka 5 mpaka 6, kwako ni haramu akhlaki. Umeharamishiwa kiakhlaki kutumia kwa sababu itakupeleka mahala pengine. Kwa hiyo tuchunge sana masuala haya ya kuhamisha watu na hiyo mitandao, habari za uongo. Mtu anafika pale anadanganywa, ambaye fulani bwana anakuambia kitu fulani, chuki, mtu ameandika fulani kafa, na wewe unasema fulani kafa kwa sababu fulani kafa fulani. Haitakiwi hiyo. Kwa hiyo tutumie muda wetu kama vijana katika mambo ya kheri. Kusoma ni jambo la muhimu kabisa katika dini ya Kiislamu na dini zingine zinasisitiza kusoma, hawasisitizi kufanya mambo ambayo hayapo katika jamii, jamii inayochukia, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yote watu wanayochukia, mambo yote Mwenyezi Mungu ametuepusha nayo na akatuonya, akasema hayo mambo ni haramu. Pombe watu hawapendi kutumia, wanaokunywa wanavunja amri ya Mwenyezi Mungu. Yule ambaye haswali anavunja amri ya Mwenyezi Mungu. Yule ambaye hasaidii watu naye vile vile anadhuru watu, anavunja amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa kile chenye madhara Mwenyezi Mungu ametuwekea kanuni akasema hiki ni haramu. Tunaposema hili jambo ni haramu, maana yake lina madhara kwetu na tuliache. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود. فطر الخلائق بقدرته وأشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه. ثم الصلاة والسلام على الصادق الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى عترته المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. الرسالة. نحن المتخرجون في حوزة خاتم الأنبياء في سنة 2025، بدأنا الدراسة في سنة 2022. حينما بدأنا الدراسة كنا 9، إلى اليوم نتخرج 3. شكرا شكرا على المنعم، فإن النعمة لله جميعا. واستفدنا كثيرا في حوزة خاتم الأنبياء، ومن المادة الدراسات التي تعلمناها في حوزة خاتم الأنبياء كثيرا، ومنها علم الفقه والعقائد الإسلامية والأخلاق والسيرة الرسول وأهل بيته والنحو والصرف والبلاغة والنظام الإسلامية. نؤدي شكرنا إلى مشرف العام الحاج غلام حسين مختار والذين يتعاملون معه. نشكره بتربيتنا منذ بدأنا الدراسة إلى اليوم نتخرج. نسأل الله أن يحفظه ويطيل عمره ويغفر والديه ويرحمهما ويسكنهما في الجنة. اللهم تقبل.
Amin.
بدون أن ننساه مولانا ومديرنا سماحة الشيخ بشير رجب بتدريسنا علم الفقه والنحو والبلاغة في صف الثالث والرابع. ندعو الله أن يحفظه ويطيل عمره وأن يجعله مع المؤمنين. اللهم تقبل.
Amin. Amin ya
وأشكر وأن يجعله من الشهداء والنبيين. اللهم تقبل. ونشكره أيضا المتمسك بانتظام في حوزة خاتم الأنبياء سماحة الشيخ حسين سعيد بتدريسنا سيرة الرسول وأهل بيته عليهم السلام. نسأل الله أن يجعل أرزاقه مبسوطة وحوائجه مقضية وهمومه مقضية. اللهم تقبل. ونشكره أيضا المتدبر بالقرآن حجة الإسلام والمسلمين سماحة الشيخ محمد رضا غزة بتدريسنا علم المنطق وحفظ القرآن الكريم والمقامات. نسأل الله أن يشفي مرضه ويبيض وجهه يوم تبيض الوجوه، ولا يسود وجهه يوم تسود الوجوه. اللهم تقبل. ونشكر أيضا المرحومة سماحة الشيخ عبد الله خميس بتدريسنا علم الأصول واللغة العربية. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم نور قبره بنور القرآن. اللهم نور قبره بنور أهل بيت محمد عليه السلام. اللهم تقبل. ونشكر أيضا سماحة الشيخ جمال إسماعيل بتدريسنا علم الصرف. نسأل الله أن يحفظه ويطيل عمره وأن يرزقه زوجة صالحة مؤمنة. اللهم تقبل. ونشكره أيضا سماحة الشيخ عثمان كبلي بتدريسنا تربية الإسلامية في الصف الأول. نسأل الله أن يرزقه ذرية طيبة وأن يغفر والديه. اللهم تقبل. ونشكره أيضا سماحة الشيخ حسن جمعة بتدريسنا علم النحو والعقائد وسيرة الرسول في الصف الأول. نسأل الله أن يحفظه ويطيل عمره. اللهم تقبل. أيضا لا ننساهم إخواننا الطلبة بمشاركتهم معنا في حوزة خاتم الأنبياء منذ بدأنا الدراسة إلى اليوم نختتم، ونحثهم بالتقوى الله وإطاعة الرسول وأهل بيته عليهم السلام وتخلق بمكارم الأخلاق. وأيضا نحثهم أن يجتهدوا في دراستهم كما كنا نجتهد جميعا، ونحن إن شاء الله معهم نتمسك بحديث الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد. إلى هنا نشكركم جميعا بمحاضرتكم وحسن استماعكم إلينا، وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Lakini kwa sababu tuko na wazazi wachache, kwa mwitikio wa leo kidogo umekuwa tofauti, wazazi wamekuja wachache sana, na mara nyingi huwa sisi tunazungumza nao katika shughuli kama hii, sababu wote tulioko eneo hili tunazungumza kila siku. Lakini niseme tu kwamba yetu ni yale yale. Waliofika hapa watatufikishia salamu kwa ambao hawajafika kwamba tumemaliza mwaka 2025 salama, tunaendea mwaka 2026 insha Allah. Tunachoomba sisi ni watoto, tunaandikisha wanafunzi watakaoanza darasa la awali. Vigezo na masharti vizingatiwe, kwa maana ya mtoto awe na miaka 5 na si chini ya hapo, na asiwe zaidi ya hapo. Kwa hivyo wazazi mliokuwa eneo hili mtatufikishia salamu kwamba sisi walimu wa shule hii tunahitaji bado wanafunzi wa kuandikisha katika darasa la awali. Hatutampokea mtoto yeyote katika darasa lingine lolote isipokuwa anayeanza darasa la awali kama ilivyo katika maelekezo ya shule yetu inavyotaka. Kwa hivyo langu ni hilo, wazazi tuko pamoja mliofika eneo hili tutafikishia salamu Na wanafunzi wote mlioko eneo hili wa day ambao ni wa primary mtafikisha salamu huko nyumbani kwamba tunaomba wanafunzi waletwe Januari kwa ajili ya kuandikishwa kujiunga na darasa la awali.
Tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anajaribu sana kuhangaika huku na kule kuhakikisha kwamba elimu ya Tanzania inaboreshwa na elimu ni bure, lakini tusifikirie kwamba yeye kama rais kwamba anapata kila kitu bure. Yeye anatumia gharama nyingi sana na ameamua kuwekeza katika elimu kwamba ni bure. Kwa hivyo na sisi watoto tujitahidi na wazazi tuwalete watoto shuleni waweze kusoma kama Daktari Samia anapotaka watu au wanafunzi wetu wapate elimu bora. Nikitoka hapo niseme kwamba wazazi watakaokuwa wanaitwa kwenye vikao wahudhurie. Wazazi mliokuwa ni wachache hapa, lakini mtafikishia salamu kwamba vikao vitakuwepo vingi sana. Naombeni tujitahidi kuhudhuria vikao ili kuweza kupata maelekezo yetu ya muhimu. Kwa mfano, namba 3 hapa nataka nizungumzie mahitaji ya msingi ya mtoto. Haya yote nilikuwa niwaambie wazazi, mahitaji ya msingi ya mtoto. Mtoto anakuja shule hana uniform, anakuja shule hana ushungi ile ya kichwani, na shule yetu inatutaka tuvae full uniform, lakini mtoto huyu anatoka kwa mzazi. Inatusikitisha sana. Au mtoto amepasuka pasuka nguo yake. Mkurugenzi wa shule amejitolea sana kuwashonea wanafunzi nguo, sare za shule, ambao wamepasuka nguo zao wamekuwa wakishonewa hapa bure bila gharama yoyote. Sasa inakuwa vipi mtoto anakuja na nguo iliyopasuka? Haikubaliki, eh? Ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hivyo wazazi mlioko hapa tuangalie watoto. Tutakapofungua shule, kila mtoto aje na sare kamili ya shule. Tumeandika kwenye ripoti pale. Na kila mzazi ahakikishe amepitia ripoti ya mtoto wake. Watoto ambao wazazi watakuwa hawajafika, mjitahidi sana kufikisha ripoti zenu kwa wazazi, ili mzazi aweze kuona matokeo yako, akupongeze au akutie moyo ufanye bidii zaidi. Wakati watafikisha ripoti ambao watakiwa, ambao wazazi wao labda hawajaja, wangapi? Tunyoshe mikono. Kama utafikisha ripoti kwa mzazi wako, fanya hivi. Mashaallah, Muhammad wa ali Muhammad salawat. Kwa nasikitika sana kwa kuzungumza haya, maana nitamani sana kuzungumza kwenye sehemu wamejaa wazazi, lakini bahati mbaya maana mazingira yetu mwitikio kidogo umekuwa sio. Lakini mwisho kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa juu zaidi wa taasisi ya Khatamul Anbiya kwa sababu kwa kweli mazingira yetu ambayo tunafanya kazi ni mazuri sana. Changamoto zile zilizopo ni ndogo ndogo tu, lakini pale tunapokuwa tunakutana na changamoto kubwa zaidi, Mheshimiwa mgeni rasmi, huwa tunazifikisha na zinatatuliwa. Kwa hiyo hakuna changamoto kubwa ambayo imewahi kutukumba na tukashindwa kutatuliwa kabisa. Pia nipende kutoa somo mwisho kabisa, nipende kutoa somo kwamba elimu ni kidogo inahitaji subira. Yaani kusoma kunahitaji uwe na subira ya hali ya juu sana, vinginevyo utaishia njiani. Kuna wanafunzi wamesharudia madarasa zaidi ya mara mbili, anarudia darasa la kwanza, mara anaenda kidogo anarudia la tatu, yaani hakati tamaa. Lakini ingekuwa ni kuna mwingine akisharudia mara moja tu, mara ya pili anasema kwa kweli mimi sisomi tena. Kwa kidogo usipokuwa na subira utapoteza njiani, utapotea hapo katikati. Kwa hiyo ningeomba wanafunzi wote mkaze kamba, muwe na bidii. Mmesikia risala ya vijana wa Hauza, mmesikiliza vizuri eh? Japo imesoma kwa Kiarabu. Walianza wakiwa wangapi? Walikuwa 9. Risala imesoma kwa Kiarabu. Walianza 9 miaka 4 iliyopita, sio mchezo. 4 years. Wamemaliza wangapi? Unaona hapo? Hao watatu ndio waliomaliza katika 9. Just imagine. Kwa hiyo fikiria, hao wengine wote inawezekana wamekimbia, inawezekana wamerudia, inawezekana wameacha kutokana na sababu za Hapa na pale. Kwa hivyo ni subira. Elimu kidogo inahitaji uwe na subira. Kwa hiyo nawapongeza sana vijana wetu wa Hauza kwa kuhitimu, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie yale ambayo mazuri mliojifunza mkayaenzi huko, mkaitangaze taasisi ya Khatamul Anbiya vizuri huko mtakapoenda duniani huko, sababu tutakutana huko huko. Kwa hivyo ningeomba sana, lakini kwa upendeleo zaidi Maulana Sheikh Bashir, kama tutakuwa na uhitaji wa walimu pia katika senta zetu, taasisi zetu, hawa vijana wetu tusiwapoteze. Hao hao wanaohitimu tutafute maeneo katika maeneo yetu ambao tuna upungufu wa walimu, hao wanaweza kutusaidia kutokana na elimu walizozipata. Lakini vile vile nirudie kwa kusema, samahani Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu nimekuwa nikizungumza sana. Kwa upande wa sekondari kuna usaili unaoendelea wa interview kwa wanafunzi waliomaliza darasa la saba. Vigezo na masharti, huo umefaulu mtihani wa taifa wa darasa la saba. Tunawakaribisha mwalete wanafunzi waliomaliza darasa la saba, lakini kigezo namba 1 awe Masai. Lakini kigezo pia namba 2 awe ni mtu ambaye hana uwezo, anahitaji kusaidiwa, sababu mkurugenzi anawasaidia watu ambao hawana uwezo. Kwa hivyo ningeomba sana katika jamii zetu huku zinazotuzunguka, kafikishe ujumbe huo tuweze kuwapata wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza mwakani. Bado tunaendelea na usaili. Wale ambao watafanikiwa kufikisha wastani wetu tutawachukua. Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini kwamba zoezi hilo linaendelea katika shule yetu na mpaka sasa hivi tunaendelea kuwapokea wanafunzi kwa sababu bado hatujapata quorum ya ile wanafunzi ambao tulikuwa tunawahitajia katika shule yetu. Nimalizie kwa kuwashukuru sana waliohudhuria katika hafla hii fupi. Nawashukuru sana waliokuja, wazazi, lakini pia watoto wadogo hawa wamekuwa wavumilivu sana, walimu wote ambao wameandaa shughuli hii na wasiokuwa walimu pia, kwa kweli niwashukuru sana. Mwenyezi Mungu azidishie kila la heri, tuendelee hivyo hivyo kwa ushirikiano huo tuliokuwa nao, na kesho inshallah siku ya Ijumaa tutaswali pamoja. Wanafunzi wote mtakuja shuleni, tutaswali pamoja swala ya Ijumaa, na baada ya swala ya Ijumaa tutaagana kama kawaida yetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Kazi yangu ni moja, ni kumkaribisha mkurugenzi wa Khatamul Anbiya, lakini kabla hajasimama nataka nione watu nyuso zao zinaonyesha bashasha. Mmechoka? Mbona wanasema wawili tu? Mmechoka kweli? Haya, hebu tuseme ya Mahdi mara tatu. Ya Mahdi! Sasa mnapunga mara tatu, lakini unapunga kwa bashasha mkono bana. Sasa unafanya hivi. Mkurugenzi ataongea masaa 10 sasa. Mkipunga vizuri, ataongea masaa machache, atafurahi. Haya, mara tatu, 1 2 3. Haya, twende. Kule vijana wale wa houses Muhammad.
Asante, asante. Kabla sijasema lolote, kwanza nataka kumshukuru mgeni wetu rasmi, mwalimu mkuu. Yeye ndio nilimteua na nikamwomba mwalimu mkuu wa primary kwamba leo abebe yeye zahma yote hii, sio mkurugenzi. Kwa hiyo namshukuru sana mwalimu mkuu, asante sana. Pili, kabla pia sijaanza, ningeomba tuwasomee Suratul Fatiha marehemu wetu Sheikh wetu Abdallah, mzee wetu mzee Mohamed Mepukori, kaka yetu ndugu yetu Sheikh Ahmed Daya na wengi ambao wameondoka duniani katika sehemu ya shule yetu. Kuna wanafunzi wametuaga dunia, kuna wenye viti wametuaga dunia. Kwa hivyo ningeomba kwanza, kabla sijaendelea, tuwakumbuke hawa ambao wameshatangulia kwa Mwenyezi Mungu, tuwaombee Mungu awalaze mahala pema. Kwa hivyo ningeomba sana kwanza tusome Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna. Allahumma ighfir lana warhamna wa'afina wa'fu anna fi dunya wal akhirah. Salawat.
Allahumma
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد،
salli ala
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mgeni wetu rasmi, mwalimu mkuu wetu wa Khatamul Anbiya kitengo cha sekondari, mzee wetu Maalim Juma, mudir wa Khatamul Anbiya Mti Mmoja, mwalimu mkuu wa primary, administrator ndugu yetu Hassan, na wote ambao waliokuwa katika jitihada za kuiendesha shughuli yetu, yani mawalimu hawa walioko hapa wote na wako kule wote kwa pamoja, kwa ujumla nawaambieni nashukuruni kwanza kwa kuwa mpo wote, tuko pamoja hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tuna pia mudiri wa Khatamul Anbiya wa Arusha mjini Mbauda kwenye taasisi yetu nzima, na siwezi kuwataja wote, kwa wote kwa ujumla kwamba tumeshiriki hapa. Ni furaha kubwa sana katika siku hii ya leo kwa ajili ya kufunga shule na kuwaaga watoto wetu wazuri, watoto wadogo wa malaika hawa, na watoto wa primary, tuna wa sekondari, tuna watoto wa hauza ambao leo wanakuwa graduate miaka 4, watoto ambao wanasoma Mbauda kule hauza wako hapa. Kwa hivyo tutawaaga na tutawapa vyeti. Kwa wote mlioko hapa, kwanza nawashukuru kwa ajili ya kufika hapa, na wazazi wote mliokuja, asanteni sana. Kwa siku hii ya leo ni siku ya ambayo ni ya furaha, lakini katika matokeo ya kimadhhab Ahlul Bait, leo ni siku ya kuondoka dunia mama yetu Ummul Banin, ambaye ni mama yake na Hazrat al-Abbas alayhi salam. Kwa hivyo tuko katika kukumbuka kifo chake, lakini kwa kuwa tuko katika hafla ya kuaga shule watoto wetu hawa, kwa tukasema tuje tushirikiane nao, tufanye zawadi, tule pamoja pilao hapa pamoja, tupeane mikono, tuagane kwa salama mpaka hiyo mwakani tuweze kukutana tena insha Allah. Wazee wangu watukufu mlioko hapa, watoto zangu wote, tukienda kuizungumzia shule hii yetu Khatamul Anbiya ambaye mgeni rasmi Alitangulia mara nyingi na kuaga kwamba mgeni rasmi akiongea hawezi kuongea mtu mwingine, lakini kwa kuwa mimi ni mkurugenzi ameniruhusu, ameniambia basi nakuruhusu. Lakini kiprotokoli angeweza kuniambia leo we huna zamu ya kuongea, lakini kwa kuwa ni mkurugenzi amenikubalia. Namshukuru sana kwa kunipa fursa hiyo ya kuongea. Kwa kweli shule yetu hii ni shule ambayo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufikia katika mpaka imefika miaka 25 leo au 26, ambayo graduation ya standard 7 ni 15 zimefanyika na graduation za sekondari form 4 19 zimefanyika. Kwa hivyo tunasema kwa Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu, tunawashukuru sana Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam, tunawashukuru sana wote wale walioniunga mkono na walioniunga mkono, na tena sema open hapa ni family yangu, jamaa zangu wananihusu na damu, na ni ndugu zangu katika familia walioko hapa na walioko nje, lakini ni katika familia, haipo katika NGO ya aina yoyote, au hakuna duniani nchi ambayo inatusaidia sisi Khatamul Anbiya. Kwa hivyo mjue kwamba nyinyi mnawajibika kutuombea dua sana, hasa nguvu yetu iweze kuendelea, tusije tukakwama. Mtatuombea dua watoto, kwa hiyo msitusahau. Kwa hivyo tuko katika taasisi yetu Khatamul Anbiya, tunajitahidi kufanya maendeleo na tumeweza kufanya mengi ambayo mwalimu mgeni rasmi ashaizungumza. Kwa ufupi tu kwamba tunawaomba wazazi wawe karibu na watoto wao. Watoto wanaharibika mashuleni, na mashule mengi sana zinafanya ushawishi na shule jirani. Leo sisi shule yetu hii tulishaahidi siku nyingi sana, wakati tunapofanya graduation, wakati tunafanya miladun nabii, tunasema sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salawat, kwamba Mtume alikuwa al-amin na alikuwa siddiq. Kwa hivyo sisi ni waaminifu na wakweli. Leo tujiulize sisi wenyewe, na jiulizeni nyewe wanafunzi mlioko hapa sekondari form 3 na form 1 mlioko hapa mliobaki, wacha walioondoka form 4 na form 2, jiulizeni nafsi yenu, ndio kweli mnamkubali mtume nyie? Na kweli ndio mnamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na kweli tunakubali kwamba sisi ni wafuasi wake? Jiulize nafsi yako kwanza. Ni vitu ambavyo vinatuma roho na tunavunjika moyo. Shule zote zimesemewa kwamba atakayekamatwa na simu afukuzwe shule mwanafunzi. Leo tutaona kwamba mzazi anashirikiana na mtoto kuongea naye kwenye simu. Kwa hiyo naomba wazazi mlioko hapa mchukue hatua kali sana, muwalinde watoto wenu. Hizi simu hazina faida kwenu nyinyi shuleni, wala hazitakupelekeni mbele, zitakurudisheni nyuma. Kwa hivyo kwa ufupi sana, kwa sababu tuna muda mdogo na tuna mengi kidogo ya kuzungumza na mengi ya kufanya bado, tunaomba sana wazazi, watoto wenu muangalie, muwe mnawauliza uliza. Kwa sasa hivi wakirudi tu nyumbani hawa watoto wote nyie mtapokwenda, yule ataenda machungani, yule atakwenda kufanya mambo zake, mtoto amekaa na enjoy na simu, mtoto amekaa na enjoy na TV, mtoto amekaa na enjoy na mambo mengine. Hayafai hayo. Tuende tukawasaidie wazazi wetu. Mnarudi majumbani, mnaenda kufanya nini? Kumsaidia nani? Baba na mama, sawa? Kwa hiyo mkitoka hapa mnamaliza shule na kwenda huko, mnaonesha akhlaqi yenu, tabia zenu mliokuwa mmepata katika Khatimul Anbiya Mbauda na mti mmoja. Leo wakisikia watoto wa Khatimul Anbiya mti mmoja wako hivi na wako hivi, mnafikiri nini? Mjue kwamba mnaharibu jina la walimu, mashehe wetu, na mnaharibu majina yenu, kwa sababu mmekaa miaka 7 na ukijumlisha 4, miaka 11 umekaa katika shule ya Khatimul Anbiya, hujabadilika.
Na nikitaka hapa naweza nikamsimamisha wanafunzi tukaona nini mifano. Na wako watoto wazuri pia, lakini tunazungumzia hayo mabaya, msiarudie. Mnapokwenda majumbani, mmerudi mmeshafikiria, na hayo tunayozungumza muyachukue manani, mubadilike. Mkirudi mmerudi kwa mmebadilika vizuri sana. Tuko sawa? Sekondari mnanisikia? Tuko vizuri? Haya, kwa hivyo inshallah mtaenda manyumbani, mkirudi muwe mmebadilika na muwe mnaleta maendeleo katika shule yetu inshallah. Kwa kweli ukiangalia wanafunzi wanapokwenda kufanya form 4 mtihani, wakimaliza wakirudi kwenye madarasani mwao na kwenye bweni lao, wanakuwa wanataka kuondoka kama wamefungwa jela. Mimi nawaambieni nyie sasa mliobaki, muwe mna mapenzi na shule, msiwe mna mapenzi ya kurudi. Mkikaa hapa msifikiri tuna faida sisi na faida nyinyi. Gharama iko pale pale kwetu, yanazidi. Lakini kwa kuwa sisi tunasema kwamba muendelee form 4 mmerudi, basi hata mkakaa na walimu wenu mkawaambia nyinyi, sisi tunataka kwenda, tunamaliza mtihani, je, tunafanyaje? Tunakaa tunazungumza, unatunasihi nini? Walimu wana nasaha nyingi sana, walimu wamesoma sana, wanayo mengi ya kukwambieni kwamba mnarudi mkafanye hivi mkafanye hivi, msio mkakae tu bure mkabakia kufanya uhuni wenu, mkaanza kucheza cheza, mkapoteza muda, siku zinapita, umekuja shuleni hapa uko sufuri. Kwa hivyo mkiwa mmemaliza, mnakaa na walimu, mnapoondoka mnaagana, mnakumbatiana. Leo nani anajua hawa wanafunzi ambao wameondoka form 4 tukirudi, au nyinyi au sisi, nani anajua kwamba tumebaki hapa? Hakuna mtu anayejua. Kwa utapoondoka unaagana kwa furaha. Kama unakosa umefanya, unamwomba msamaha, mwalimu anamwomba mwanafunzi, mwanafunzi anamwomba mwalimu. Na walimu naomba sana, ushirikiano wenu unaendelea vizuri sana katika shule yetu sasa hivi. Tume sekondari wamepasisha, tunawashukuru walimu wa sekondari wote, tunawashukuru walimu wa primary wote waliofanya kazi nzuri. Wameanza kuanzia chekechea mpaka standard 7, ni kazi nzuri waliofanya. Lakini watoto mnapoharibu, inaharibika kwamba shule nzima imeharibika. Na sisi wahusika tunaona kwamba hii sio sawa, kumbe ni makosa ya wanafunzi. Na sasa nasema wanafunzi, hamtokubalika kuingia shuleni kama hamjaja na wazazi wenu wakati mnakuja shuleni. Kila mmoja aje na mzazi wake tumuone. Nikiendelea mambo mengi nitakuwa mengi sana, lakini kwa ufupi, leo tulikuwa pale nje Arusha tunapakia vitu kwenye gari, tuka jirani pale kuna shule, tukamsikia mwalimu anawaeleza wazazi, jamani muilete hela ya photocopy mashini tunanunua, jamani mlete hela kwa ajili ya askari, jamani mlete hela kwa ajili ya dini, jamani mlete hela kwa ajili, yani vitu sisi tumekaa kusema shule wanaambiwa. Wazazi wakasema tunaomba basi tupunguziwe, ilifika sijui 70,000 kwa mwezi, tupunguziwe. Sisi hapa mpo bure, hamuithamini. Kwa hiyo tunataka tukakaa sisi na mkakati na administrative na walimu, tuangalie namna tubadilishe mfumo. Labda hii bure ndio inadharauliwa. Leo pale watoto wako chungu, wazazi walikuja chungu nzima. Hapa wako wapi wazazi? Au ukiwaita kwenye mkutano wa wazazi wanakuwa wako wapi? Tunaonekana tunawapa elimu bure, lakini hawana thamini, hawathamini. Tumekwambia ni siku zote hatutaki shukrani kutoka kwenu, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Lakini nimekwambia ni kwamba hata appreciation hakuna, hata kuithamini hamna. Kwa hivyo nawaambia wazazi mliopo, pelekeni message kwa wazazi kwamba nyinyi mnatakiwa kuwa karibu na walimu, karibu na watoto wenu. Watoto wataharibika, watakwenda nyumbani sasa hawana watakachokifanya, watashughulika na kwenda kuchunga, na wengine ambao wako tofauti tofauti wataenda kufanya mambo mengine. Kwa hiyo naomba sana mkienda majumbani muoneshe tabia nzuri ya shule mliopata, mkawalee na wazazi wenu inshallah.
Pia tukiendelea kuzungumzia mambo mengi ya shule ambayo yana changamoto katika shule yetu, wanafunzi wanaomaliza shule kutoka Kibaha, kutoka hapo Kisongo, kila mwanafunzi tunamlipia. Leo tumeweka hapa pre-form 1 tunapata wasichana 10, 7, 11, wanaume 8. Shule hapa umesoma na tumekuwekeni pre-form 1. Mtaona nafanya nini sasa hivi pre-form 1 hapa. Walimu ninawashukuru vipi, wamejitahidi kuwasomesha, lakini wote hawalikuwa hawaji na ni bure. Na tumewapa na madaftari, tumewapa na nini hizo mnahitaji, counter book, tumewapa kitabu cha msomi, tumewapa vitu chungu nzima kwa ajili ya maendeleo, lakini bado hawajaja au hawaji. Hatuelewi maana yake nini. Ni wazazi wanatudharau, au wazazi wanadharau shule, au wazazi wanadharau elimu, au wazazi hawataki watoto waendelee maendeleo yao, au kuna watu wanatengeneza, wana instigate waende kwa mambo mengine. Hayo yanatuma roho sisi. Lazima niseme, tunahangaika, chakula kinatengenezwa kwa ajili ya pre-form 1. Walimu siku za mitihani tunawakaribisha wageni, wanakuja wasimamizi, tunawaangalia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupata radhi ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili nyinyi mitihani yenu iende vizuri. Lakini hamna ya kufikiria hayo. Tunavunjika moyo, alafu tunasema basi fungeni shule, ondokeni tu. Mengi ya kusema, sitaki kuwapa faida watu wengine, lakini kwa ufupi ni kwamba mubadilike. Mtabadilika. Sijasikia sekondari, nasikia watoto wadogo tu. Nyie watoto wakubwa mmelala. Mtabadilika. Standard 7, 6, 5, 4 sijawasikia. Mtabadilika. Kwa hiyo tunaomba sana mubadilike ili tuweze kuendelea na maisha yetu vizuri. Kwa siku hii ya leo pia tunamshukuru sana Sheikh wetu Sheikh Bashir kwa kazi nzuri aliyoifanya katika Mbauda, na hawa sijajua bado mipangilio yao, wakishamaliza wanaweza wakawa ni mmoja katika walimu wenu wa shule hapa, au wakaenda tutakapowapeleka kwenda kusomesha. Kwa hiyo hawa wamemaliza miaka 4, lakini miaka 4 haikutosha. Sheikh Bashir itabidi wapige brush vizuri zaidi wakati wapo bado hapa katika mapumziko. Kwa hiyo tunawashukuru sana walimu wa Mbauda, walimu Khatamul Anbiya wa dini, hususan Sheikh wetu Sheikh Dosa ambaye alishughulika kwa ajili ya mambo ya Qur'ani na amefikisha watoto vizuri sana, na sasa anaendeleza Sheikh wetu Sheikh Jamal. Yuko wapi? Sheikh Jamal? Sheikh Jamal ndio anaendeleza. Kwa hivyo tunawashukuru pia walimu wa Qur'ani na muendelee. Walimu wote wa shule Khatamul Anbiya Mbauda, Mti Moja, Usa River, Namanga, Monduli, wote tunawashukuru kwa kazi nzuri wanaoifanya. Waendeleze kufanya kazi hiyo kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu insha Allah. Tunayo tatizo kubwa sana la maji. Bado maji tuna matatizo. Hapa niambieni wenzenu wanavyotembea kwenda kutafuta maji na wanayotumia maji machafu ya mvua, ya bwawa ambayo zimekauka, wanachimba chimba, wanatoa maji machafu. Tumetembea vijiji nyingi sana, Aronoji, Arkatan, tumekwenda huko wapi na sehemu nyingi tu, Legwara, Naroji, tumekwenda vijiji kama Alkaria. Kwa tunakwenda sehemu nyingi sana. Inasikitisha, watoto wadogo wadogo hawana maji hata ya kunawa mkono, ya kunawa uso wakiamka. Leo sisi hapa kila mmoja akiamka tu maji ipo, na maji ikiwa hamna inaandikwa message hapo hapo, gari inatumwa. Kila leo tunatumia lita 10,000. Lakini kwa kuwa mtu haioni, hana moyoni mwake kwamba hii ni yangu, basi anadharau. Leo Leo nyinyi watoto wa form 1 mpaka form 4 mnaishi hapa, mnakaa hapa, mnakula hapa, mnalala hapa. Ningewaona watoto wenye akili nzuri sana, kwa sababu nimetembea shule nyingi. Mungetengeneza namna ya kudhibiti maji ambayo mnayotumia yasipotee bure, yakatumika kwa ajili ya kumwagilia miti. Ningekuoneni watoto wa maana sana. Leo mngenionyesha bustani ambayo mmeitengeneza, inaota mchicha, inaota tomato, inaota karoti, inaota matango, inaota vitunguu, viazi. Watakula nani? Ni nyie. Lakini kwa sababu mmeona hapa kila kitu inaletwa bure, kwa hiyo ni bure tu, achana nao. Badilikeni. Mtakuja kuikosa hiyo fursa. Mtakosa fursa. Mwalimu mkuu, walimu, changamoto hii kwenu nyinyi, muwe mnaosimamia. Mimi nimekwenda shule nyingi sana, wana bustani. Sio Nasoro angenikumbusha, Nasoro yuko wapi? Tulikwenda hapa shule ya kina mama. Kina mama wana bustani. Yaani roho yangu imefurahi mpaka nikamwambia mwalimu mkuu, asante kwa kazi nzuri unayofanya. Bustani wanatengeneza kina mama, wako kuanzia form 1 mpaka form 6. Lakini wanalima pale pale wenyewe, wanaswali wenyewe, hamna haja kupigwa kengele, hamna kuitwa. Wakatuambia, mwalimu mkuu anasema heshima na adabu iliyopo pale ni hali ya juu. Nimefurahi sana. Kwa hiyo naomba mingi kwa mfano wengine, sisi tuseme sisi pia tuko hapo hapo, tuko wazuri, tunafanya hivyo, tunafanya vile. Naomba sana hayo muizingatie. Tukija tumerudi, tutengeneze mazingira mbadala nzuri zaidi ya usafi, ya kuishi vizuri. Mtu anabaki na chakula chake katika begi, katika didi tranka. Umelala naye usiku mpaka asubuhi. Kwenye tranka wako mamende, wako nini hujui. Utapata ugonjwa. Haya yote ya kufikiria watoto wangu. Msifanye mchezo. Mkiumwa nyie ndo tumeumwa sisi. Hapa hapa kuna mtu alitafuna na nyoka. Nani alihangaika? Sisi hatujalala mpaka tumejua watoto wametibiwa. Mwalimu alitafunwa pia, tukapiga mbio kutafuta njia mpaka akafika wakatibiwa. Kwa hivyo haya yote yanatakiwa kwa ajili ya nini? Tunawatakia ni wema nyie. Kwa hiyo nyie muwe watoto wema pia na muwe watoto wazuri. Salawat. Kwa hivyo maji iko shida sana, muichunge maji, mtumieni kwa taratibu, mtumie kwa busara. Tumuombe Mwenyezi Mungu pia. Serikali yetu kama ilivyoahidi itengeneze mpangilio ya kuja maji yaje huku iweze kufika hapa maji salama mti mmoja. Nyingine ni kwamba sasa hivi tuko katika mambo mengi yaliyokuwa yamebadilika global wise duniani nzima, hususan kutokana na mambo ya mtandao, kutokana na mambo ambayo mnayasikia maovu machafu yanaendelea duniani. Kwa hivyo sisi wote tulioko hapa ni Waislamu, wafuasi wa Mtume. Kwa hiyo tufanye mpango wa kuwabadilisha na kuwatengeneza na kukemea hayo maovu na machafu. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu sana. Tuko katika madhhab ya Ahlul Bait, ni tumevuka sana. Kwa hiyo tumuombe Mungu sana, tumwambie ewe Mwenyezi Mungu, hawa wanaotufanyia maovu na mabaya kwa ajili yetu sisi waweke mbali Mwenyezi Mungu na sisi insha Allah. Pia tumuombe Mwenyezi Mungu Tanzania yetu irudie na amani yake kama ilivyokuwa mwanzo kabisa. Iwe na utulivu, iwe na upendo, iwe na haki, iwe na ushirikiano. Pawe pana maendeleo mazuri katika nchi yetu kama tulivyokuwa tunaishi. Sasa hivi duniani pamekuwa maovu yamezidi. Kwa hivyo watu wanashindwa hata kukaa kama tulivyokaa sisi, wanatuonea choyo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu bado. Watoto wenyewe malaika, watoto waombe Mwenyezi Mungu irudi Tanzania yetu iwe yenye kheri na ya baraka. Sema amin. Basi baada ya kusema haya sitomaliza kuzungumza. Naomba tu dakika 5 nyingine yenu nyinyi, nipeni sikio zenu. Sheikh Hassan atatusomea dua. Mimi nilikuwa nifunge dua ndogo, lakini sasa nataka asome Sheikh Hassan dua inaitwa Istisqa. Wote kwa pamoja tulie, hasa kwa moyoni, tumwambie Mwenyezi Mungu, tumwombe Mwenyezi Mungu tuletee mvua.
Tuletee mvua, ilikuwa inataka ije toka mwezi wa 10, mwisho mwisho 11. Leo bado hatuna mvua. Hii mvua iliyokuja imetuonyesha kidogo kheri na baraka. Kwa hivyo hiyo ni dalili nzuri, na mwaka nyingi sana tukifanya siku za hafla tunakuwa na mvua sisi, alhamdulillah. Kwa hiyo tunayo baraka, naamini sana. Kwa hivyo naomba sana tusikilize dua hii kwa pamoja, halafu ni mimi nitakuageni kwa zawadi na kwa kutoa salamu zangu za mwisho, ili hii dua ya istisqa tunasema tukiondoka iteremke mvua za kheri na mvua kubwa sana, mpaka bwawa letu lijae, wanyama wetu wapate maji, wazazi wetu wapate maji, watoto malaika wapate maji inshallah. Karibu Sheikh Hassan utusomee dua.
صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اسقنا الغيث وانشر علينا رحمتك بغيثك المغديق من السحاب المنساق لنبات أرضك المونيق في جميع الآفاق، وامنن على عبادك بإعناء الثمرات، وأحيي بلادك ببلوغ الزهراء، وأشهد ملائكتك الكرام السفراء بسقي منك نافع دائم غزره واسع درره وابل سريع عاجل تحيي به ما قد مات وترد به ما قد فات وتخرج به ما هو آت وتوسع به في الأقوات سحابا متراكما هنيئا مريئا طبقا مجلجلا غير ملث ودقه ولا خلا برقه.
Tunyoshe mkono kwa Mungu.
اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريعا ممرعا عريضا واسعا غزيرا ترد به النهيض وتجبره به المهيض. اللهم اسقنا سقيا تسيل به الذراب. اللهم اسقنا سقيا تسيل منه الذراب وتملأ منه الجباب وتفجر به النهار، وتنبت به الأشجار، وترخص به الأسعار في جميع الأمصار، وتنعش به البهائم والخلق، وتكمل لنا به الطيبات الرزق، وتنبت لنا به الزرع، وتدر بها الزرع، وتدر به الزرع، وتزيدنا به قوة إلى قوتنا. اللهم لا تجعل ظله علينا سموما، ولا تجعل برده علينا حسوما، ولا تجعل صوبه علينا رجوما، ولا تجعل ماءها علينا أجاجا. اللهم صل على محمد وآل محمد، وارزقنا من بركات السماوات والأرض، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد.